Captain Ronald Karauri. Captain, karibu.
Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Bishop Dr. Ken, asante sana, all members of Parliament. Leo mi ndio mono hapa. I have my leaders from Parliament, starting with my majority leader, who hawezi sahau kutuambia yeye alienda Alliance. Hata tukiwa pale bunge. Very good man. We have Ndindi Nyoro, Mheshimiwa, our deputy governor is here. Everyone here, mimi ndio nawafuata wanifunze hii siasa. So for today tuko kwa kanisa. Wacha niambie KJ na Bishop asanteni sana kunikaribisha. You know, when I'm in church, what I always say, this is what refreshes us. Na Bishop, leo umesema ulikuwa unatafuta Mungu akuambie ni neno gani utasema. What you have preached for us today, it was very, very fitting. Bishop, unajua our president was forged by fire. Alipitia mambo mengi sana. And this period we are going through as a country, si Kenya peke yake, na tunasemanga you can know a good captain saa zile kuna thunderstorms, si ndio? Whenever it's very calm, kila mtu anajua kuendesha ndege, lakini ndege ikishika moto na mko na thunderstorms, engine moja ianguke, ndio utajua captain mzuri, si ndio? So we are very blessed. Whenever I meet with the president in such an occasion, mi napendanga kumu-encourage. Unajua, we never used to have an opposition. For the first time now, the manifesto of Kenya Kwanza is being implemented step by step. Si ndio? And that was what was in the manifesto. Kitambo ilikuwa manifesto ni kitu ya kupiga siasa. Siasa ikiisha inatupwa mbali, si ndio? Sasa universal health coverage inakuja, affordable housing inakuja, subsidizing production inakuja. In the next 5 years, the changes that we will have, the way we keep thanking God today, we will keep thanking God. So as a church, what I want to request, let's give him some strength. Tuendelee kumwombea. Mambo si, it's not easy. The countries that do not have good leadership now, in the next 5 years, you'll see where they'll be. It's a tough time for all countries across the world, and we are blessed to have the most hardworking person, personally, the most hardworking person I know. So, Mr. President, we are here to support you. I know you have a heavy load. Simu zako za kupiga ni mingi sana, hata kama ni simu moja. Kenya ni nchi kubwa. And when we were there, I saw Bishop also had some requests for you, which you are supposed to fulfill. Pia mimi nitachangia kidogo ile utaweka, ndio tusaidiane sisi wote. So with those few words, nasema asanteni sana, na KJ pia ukuje Kasarani ututembelee. Your Excellency, kuja Kasarani. It is the one place tumebaki bila mabarabara. Hii El Nino ikikuja sijui tutafanyaje. Kwa hivyo tafadhali tutembelee, we also build that side of Nairobi. God bless you all. Mungu awabariki sana.
Wanadagoretti, Your Excellency, I'd like